Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo hii leo wakati wa uzinduzi wa kituo cha mabasi cha wilaya ya Nzega, ambapo amesema mradi huo ulianza kwa msukumo wa mama lishe na baba lishe kuweka tija na nguvu kwa kufanya biashara kwenye eneo hilo.
Watu wameanza kwa shida hapa, hata kuwavuta wale ilikuwa shida, ilikuwa lazima watu watangulie. Mimi nakwenda, wakaanzisha hapa mama lishe, baba lishe, walikuwa wamejitoa wakakimbia mji wakaja huku. Leo mna vibanda hivyo hivyo vichache, wapangeni pole pole kadiri ya uwepo wao, wakae hapa hapa, wakae sasa kwenye kivuli, waanze kufanya biashara yao ya mama lishe, baba lishe na biashara nyingine. Najua kwenye mchakato huu unakuwa na shida. Jana nilikuwa Igunga, wamejenga maduka vibanda 80. Nimewauliza mnawapataje wafanyabiashara? Sawa, tumetumia mfumo wa Tausi, huko ndani huko kuna moduli, maneno ya Kiingereza mengi. Hawa wananchi hawa maneno haya yote hawayajui. Nikasema mfumo huu nimeshagundua mnajilenganyia wenyewe, mnaujua Tausi, mnaujua moduli, mnajua nini. Nenda pale, wanahangaika wale, wachukue wale, wasema wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, au tafuta utaratibu wa wao kuja kujitambulisha kwenu, na mnawajua wanahangaika kila siku. Kwa nini mnapeleka moduli Tausi alafu majibu atoke TAMISEMI badala ya hapa hapa halmashauri? Lakini nyie, sisemi neno kwa sababu vibanda ni vichache, wala tumieni mfumo. Ameniambia Mshitiri kwamba wamepanga utaratibu wa wazi kwamba waita pamoja, hao wachache wataweza kufanikiwa. Lakini nataka niwasihi watumishi wa halmashauri, vyumba vichache hivi waacheni wananchi waingie wao. Tusije kusikie mkuu wa idara ndio amechukua vibanda viwili wakati vibanda vyenyewe viko sita na havitoshi hata kwa hawa waliotangulia hapa. Tumieni utaratibu huo, wafuateni hawa machinga wenyewe, wafuateni hawa ambao wanataka bidhaa zije hapa, waingie hapa. Tutaweza kujenga uaminifu wetu kwa wananchi wetu namna ya kuwatumikia.
Hata hivyo, Waziri Mkuu amewataka wananchi wa wilaya ya Nzega kwenda sambamba na ukuaji wa wilaya hiyo unaokwenda kufungua malango ya kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo.
Ujumbe wangu wa msingi, Nzega inapanuka, inakuwa kubwa, na miji hii inapopanuka shughuli zake pia nazo zinapanuka. Wananzega lazima mjitambue kwamba mko kwenye mji ambao sasa ni mahali pa makutano ya barabara zote muhimu. Ukitoka Dar es Salaam lazima utafika Nzega, ukitoka Burundi hapo utafika, ukitoka Rwanda utafika Nzega, ukitoka Kongo utafika hapa, utatoka Uganda kukatiza ziwa Victoria utafika Nzega, na ukitokea Kigoma, kutokea nchi za huko utafika hapa. Nzega oye!
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya ya Sikonge Cornel Magembe amesema wananchi wanapaswa kuendana na kasi hiyo, kwani mkoa wa Tabora umepokea fedha nyingi kutoka serikalini kwa ajili ya utekelezaji wa miradi.
Fedha ambazo tumeshaletewa katika mkoa wetu kwa ajili ya maendeleo ni mabilioni ya kutosha, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na kwa sababu hapa tulipo kuna Wanyamwezi na Wasukuma, wao wanaita sio mabilioni, wanasema mashitabarwa. Mashitabarwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana yake ni fedha zisizohesabika zimeingia katika mkoa huu kuja kutekeleza maendeleo katika mkoa wetu.
Ni mwendelezo wa ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika wilaya hii ya Nzega hapa mkoani Tabora, ambapo kimsingi ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imeanza na uzinduzi wa kituo kikuu cha mabasi katika halmashauri ya mji wa Nzega kwa lengo la kuongeza ufanisi katika huduma za usafirishaji na kurahisisha huduma za usafirishaji kwa wananchi wa wilaya hii ya Nzega, lakini hata wale ambao wanapita kutoka mikoa mingine ambayo inapakana na wilaya hii ya Nzega.